Yanga ni miongoni mwa klabu kongwe barani Afrika. Historia yake inaanzia mwaka 1935 ilipoanzishwa rasmi. Tangu enzi na enzi imekuwa na matukio mengi ya kusisimua. Daima imekuwa mstari wa mbele katika kuwaunganisha wapenzi na mashabiki wake kuwa kitu kimoja. Timu hii imewahi kuwa na walinda milango mbalimbali waliochanua na kuchanuka katika medani ya soka hapa nchini. Wengi walisifika na walitamba kwa nyakati zao. Makala hii inamleta kwenu Joseph Fungo, mchezaji wa zamani wa klabu ya soka ya Yanga. Alizaliwa Januari 18 mwaka 1965 mkoani Mbeya, na kama ulivyo utaratibu kwa wanamichezo wengi hapa nchini na kokote ulimwenguni, alianza kucheza mchezo wa soka katika timu mbalimbali kuanzia ngazi ya mtaani na hata katika elimu ya msingi na sekondari. Ilikuwa ni mwaka 1975 alipofika rasmi kwa mara ya kwanza jijini Dar es Salaam, na moja kwa moja alitua katika viwanja vya Jangwani.
Nilipofika Dar es Salaam nikawa nachezea Yanga B. Nicheza Yanga B almost miaka 5. Mwaka 80 wakati Yanga inakwenda kucheza Mea Cup Uganda, ndipo nilipandishwa daraja kutoka daraja B kwenda A, na ndipo nilianza kuchezea timu ya kwanza ikiwa Uganda. Na ile kombe la Mea nilicheza mechi zote na tukafika fainali. Bahati mbaya fainali ile mpira haukuisha, unajua wakati ule wa vita, kwa hiyo zilitokea vurugu, na wakati tulikuwa tunaongoza jeshi walivamia uwanja, basi mpira ukavunjika na tukarudi na kombe. Tokea hapo niliporudi Dar es Salaam ndipo nilipandishwa daraja nikawa timu A. Na mwaka huo ndio nilianza kucheza timu A, na timu ya mechi ya kwanza ya kwangu kucheza tulicheza na Simba, tulitoka draw bila bila. Baada ya kufungwa mechi karibu mara 5 hivi tunafunga mpaka yale magoli 6 tunafunga. Kuanzia hapo sasa mechi ya kwanza kucheza mimi tulitoka draw bila bila, ndipo sasa na sisi tukawa tunabadilishana ubingwa, mara Yanga mara Simba, mara Yanga mara Simba.
Aliitumikia klabu hiyo kongwe hapa nchini katika soka la ushindani kuanzia mwaka 1980 hadi mwaka 1990 alipotundika daruga na kustaafu rasmi kabumbu.
Niliamua mimi mwenyewe kustaafu mpira. Sio kwa nilikuwa kiwango kimeshuka, hapana. Niliamua tu mwenyewe kubadilisha mazingira, ufanye vitu vingine. Unajua mpira wa Tanzania ukisimama kwenye mpira, nafikiri unawaona wachezaji wengi wa sasa hivi tuna hali mbaya sana.
Mnamo mwaka 1980, kwa watakao ikumbuka vizuri, Yanga ilikuwa na kikosi imara chenye ushindani ndani na nje ya mipaka ya taifa hili.
Pembeni alikuwa Amasha, pembeni alikuwa Bana. Katikati alikuwa Alan Shomari, marehemu Athman Juma Jogoo. Namba 6 alikuwa Mkambi, namba 7 alikuwa Omar Hussein Kigan. Namba 8 Master Mkwasa, namba 9 Abedi Mziba, namba 10 Makumbi Juma, namba 11 Hussein Idi.
Miaka mingi imepita, umri nao umesonga mbele kwa Joseph Fungo. Bado majina ya wachezaji wa timu pinzani ya Simba hayajamtoka akilini.
Walikuwa marehemu Musa Kiwelu, walikuwa Mahadh bin Jabiri, alikuwepo Kajole, alikuwepo Daud Salum, alikuwepo Athmani Juma Namba 6. Mbele kulikuwa na Sabu, kulikuwa na Martin Kikwa pembeni.
Nani ulikuwa unamhofia? Kwa maana ile ndio mechi yako ya kwanza unacheza na wapinzani wako, ni nani alikuwa anakutia hofu?
Abdalla Mwinyi Mkuu. Abdalla Mwinyi Mkuu alikuwa ni hatari sana. Ndio nilikuwa namuogopa sana.
Fungo alionyesha kiwango kizuri kilichowavutia mashabiki wengi wa Yanga mara tu baada ya kurejea nchini wakitokea Uganda kwenye mashindano rasmi ya Mea Cup. Katika moja kati ya mechi ngumu iliyosalia kichwani mwake ambayo hatoisahau kwa muda mrefu ni ile iliyochezwa mwaka 1983 dhidi ya watani wao wa jadi Simba Sports Club iliyotoka kuweka kambi nchini Brazil.
Nakumbuka mechi ambayo tulikuwa na wasiwasi nayo sana. Kocha wetu alikuwa anaitwa Peter Stube, Mjerumani. Simba wametoka Brazil, wamekuja na diagonal. Hatufahamu diagonal inachezwaje. Mwalimu hafahamu. Kwa hiyo unajua Wajerumani kwa defense ndio wenyewe. Kwa mwalimu yule alipanga defense ngumu kweli. Akamrudisha na master alikuwa anacheza 8 acheze kama 6, lakini kama mido wa mwisho wa kuclear. Na akitaka kuamua kwenda kushambulia anaweza kushambulia. Hiyo mechi tulitoka draw bila bila. Wakina Marota Soma, kina Mogela. Kwa hiyo mwalimu akajua, aha, kumbe hii diagonal ni watu wote wana stamina. Wanakwenda wote kushambulia, wanakuwa wengi golini, halafu wanarudi wote ku defense. Kwa hiyo tukatoka draw. Sasa mechi ya pili ambayo tulirudiana nao Simba, mwalimu ndio akasema okay, sasa Omari Hussein na Makumbi Juma, mwisho wenu ni katikati. Kwa hiyo mido ukipata mpira peleka ndefu, kipa ukipata mpira peleka ndefu, beki mkipata mpira peleka ndefu katikati. Omari alikuwa na mbio. Kwa hiyo Simba wakirudi, wakija kutushambulia, tukinasa mpira tunapeleka pale. Omari tukawafunga goli 3-1.
Yanga ilianza kuingiwa na hofu ya mchezo huo kukiwa kumesalia juma moja kabla ya mtanange huo wa watani wa jadi. Mlinzi wa kutumainiwa wa klabu ya soka ya Yanga kwa wakati huo, Ahmed Thabit Amasha, alionyeshwa kadi nyekundu katika mchezo dhidi ya CDA ya Dodoma na hivyo kumlazimu kuukosa mchezo huo. Fungo anausimulia mkasa huu uliozua taharuki kwa mashabiki wa timu ya Yanga.
Kwa sababu yule baada ya kukutana Amasha alichukua mpira na kuendelea. Yule kumbe pale chini amevunjika. Kwa hiyo refa kwa sababu hakuona kama ni faulu, ilikuwa huwezi kujua kama ni faulu. Kwa hiyo akaendelea. Sasa yule kunyanyuka kutaka kuna nini, akakuta mguu akarudi tena chini. Ndio refa akajua kuwa kuna kampani nyekundu.
Akampa nyekundu siku moja kabla, yani ni mchezo mmoja kabla ya kukutana na watani wenu wa jadi Simba.
Ni kweli.
Nini kilitokea? Yani nafasi yake ilikuwa kuwaje? Nani
Unajua wakati ule tulikuwa na wachezaji wengi ni wazuri. Kwa hiyo pamoja na hiyo shock ilitupata, lakini kwa sababu tulikuwa na wachezaji wengine wazuri wakakava kina Minziro. Minziro akachukua namba 3.
anaingia kwa mara ya kwanza? Fred Felix.
Ya, naye alipandishwa, alikuwa Kids, akaja B, akaja A.
Pale katika vikao vyenu sasa, vikao vyenu kabla ya mchezo, nini kilichokuwa, natamani kujua nini kilitokea, sababu Amasha alikuwa ndo mlinzi wa kutumainiwa Ni mashabiki, wapenzi, hata nyinyi wachezaji mmoja mmoja mlikuwa mnaamini Amasha ndio ngao kwenye upande wa ulinzi pembeni.
Yeah.
Yaani katika nataka kujua kwamba kwenye vikao vyenu labda mlikuwa mnazungumza nani atakayekava hii nafasi, ilikuwa kuwaje, nani alitoa?
Of course huwezi hilo swali mkakaa vikao na kudiscuss, lakini kila mmoja kwenye individual alikuwa anajiuliza, nani atakava? Nani atakava? Mwalimu atampanga nani? Sasa atakayepangwa ndio anatakiwa na yeye aonyeshe kuwa kumbe na mimi ninaweza. Na bahati nzuri akapangwa, akaonyesha kuwa anaweza, na yeye ndio akawa na
Samuel Mogella alikuwa ni mshambuliaji wa aina gani? Kwa sababu enzi zenu ndio alikuwa anaitwa Golden Boy.
Of course alikuwa ni mshambuliaji mzuri sana. Kama hukumuelewa atakufunga vibaya mno. Kwa sababu yule anapopata mpira ndipo hapo hapo anapiga. Hata wakiwa watu watatu wanne mbele yake, hapo hapo anapiga. Sasa kipa ukisema hapa atapiga chenga, utasikia mpira uko nyavuni. Kwa hiyo bahati mbaya au nzuri, mimi Mogella hajanifunga. Kwa hiyo nilikuwa nishamjua kuwa Mogella anapopata mpira uwe stand by, wakati wowote anapiga. Kwa hiyo mtu namna hiyo unaweza, lakini watu ambao hawamjui wamefungwa sana Mogella, kwa sababu alikuwa anajua kujiposition sehemu na anajua kulenga goli na anafunga kweli.
Mfumo wa maisha ya wachezaji kama unavyotambulika kote ulimwenguni ulitoa nafasi kwa Joseph Fungo kupata uhakika wa ajira ya kudumu.
Kwanza nimepata kazi kwa ajili ya mpira. Mimi nilikwambia hapa, nilikuwa nasafiri na timu la kwenda Mwanza. Managing director wa kwanza CRDB anaitwa Philip Magani. Tulikutana naye airport pale, yeye anakwenda Marekani kikazi. Mtu mmoja akaniambia, yule ndio managing director wa CRDB. Mimi nikafika pale na yeye kumbe anapenda Yanga. Nikamsalimia pale, nikamwomba bana, mimi nataka kazi. Au nataka kazi yeye. Okay, unakwenda wapi? Tunakwenda Mwanza. Yeye anakwenda pale airport akampigia simu HR CRDB kwa mtu fulani, nikirudi nikuta ameajiriwa. Mimi nakwenda Mwanza. HR ameambiwa na mkurugenzi kuwa anatakiwa mimi niajiriwe. Akawa ananitafuta mimi. Mimi niko Mwanza, lazima niajiriwe. Mimi aliyeniandikia barua ya kuomba kazi anaitwa Hashim Kambi. Nafikiri unamuona kwenye maigizo sasa msanii. Yule ndiye aliniandikia mimi barua ya kuomba kazi CRDB. Narudi kutoka Mwanza, tayari mimi nikuja kusaini, kazi nimeanza.
Bila shaka una fadhila za dhati kwa Hashim Kambi
Yaani na mzee Philip Magani
na mpira kwa ujumla.
sana. Mpira ndio umenitembeza nje sana. Karibu nchi zote zile karibuni hapa zote nimefika kwa ajili ya mpira. Yeah. Lakini mimi niliheshimu sana kazi. Wakati nacheza mpira nilikuwa niko CRDB. CRDB nimeajiriwa 83. Kwa hiyo nilikuwa naheshimu sana kazi. Nikitoka mazoezi na kuja ofisini. Nafanya kazi mpaka saa 9 na kwenda mazoezini. Kwa hiyo kile kitendo walishindwa hata kunipunguza kwa sababu nilikuwa najali sana kazi. Kwa sababu niona future ya mpira ukiumia tu basi. Na labda kiwango kikipungua basi umekwisha. Unarudi kule kule kuombaomba, hauna nani. Kwa hiyo nilipopata kazi na nikawa nacheza mpira nikawa nimeheshimu sana kazi. Baada ya kuona ngoja nisitiki kwenye kazi, labda nifikisha mbali. Ndio hapa sasa hivi nani.
Soka la miaka ya hivi karibuni limebadilika. Zamani ilikuwa ni ngumu kumsogelea mlinda mlango katika eneo lake.
Of course na sisi tulikuwa na advantage moja kuwa kipa atakiwa aguswe. Ukija vibaya mimi naweza nikakuvunja na sheria ikanilinda. Lakini sio sasa hivi. Sasa hivi ukiruka mpira ukaonyesha mguu namna hii, kadi. Ukimpiga kadi. Mimi nilikuwa Hiyo mechi tunacheza na Red Star kina Chibichi wale. Half time tumeingia vyumbani, mwalimu Mwinda Ramadhani anasikia kuwa kocha wao anawaambia huyu kipa nawapa dakika 5 tu au ametolewa nje. Na kweli nikitolewa mimi anaingia mchezaji wa ndani ambaye sio kipa. Kwa hiyo mwalimu aliposikia hiyo akaja, mimi beki walikuwa wananilinda vibaya mno nisiguswe. Kwa hiyo ili nisaidia niweze kumaliza mpira season nzima bila kupata majeraha.
Mechi ya Yanga na Nyota Nyekundu, Yanga walikuwa wapinzani wao wakali, ukiwaondoa Simba, ni mechi ipi ilikuwa ngumu? Ukiondoa ya Simba na Yanga, hizi nyingine, timu nyingine.
Timu nyingine ilikuwa inatokea kwa kila season. Coast, Tukuyu Star, tokea Pamba Mwanza, zilikuwa zinatusumbua sana hizi.
Fungo ndiyo mlinda mlango pekee wa Yanga aliyeweka rekodi ya kucheza msimu mzima bila kupata majeraha na kuisaidia Yanga kutwaa taji la ligi kuu ya soka Tanzania Bara kwa wakati huo.
Ule mwaka ambao mimi nimeanza kucheza mpaka tukachukua ubingwa, mwaka unaofuata siamsajiliwa kipa mpya. Kwa hiyo mimi nakuwa reserve, yeye anachukua, tunapoteza. Mwaka ambao nilicheza kutoka mechi ya kwanza mpaka tunachukua ubingwa, nikaendelea mpaka tukafika finali na El Merreikh Sudani. Hapa tunatolewa kwa penalty, lakini na Sure Boy wa ndio mwaka ambao mimi nilicheza yani alisajiliwa kipa mpya, lakini niliendelea kucheza mwenyewe mpaka tukafika final.
Klabu bingwa Afrika Mashariki.
Tukatolewa kwa penalty hapo. Ni penalty nilidaka, lakini wapigaji wangu wakina Mwalusako wakawa wamepoteza, wakina Cheupe wakawa wamepoteza, basi tukatolewa
Ulidaka penalti ngapi?
2.
2 kati ya 5.
Ndio. Ndio.
Ndo Salum Abubakar akaitwa Sure Boy.
Alirudisha magoli mawili katika dakika za majeruhi. Yeah. Ndio tukaingia kwenye penalty.
Na ndo mwaka ambao ulidaka msimu mzima peke yako.
Ndio.
Wakati huo walinda milango mlikuwa wangapi?
Tulikuwa mimi, Hamis Kinye na Dunia Adonis marehemu sasa hivi.
Dunia Adonis.
Addison. Na Kinye alikuwa alifungiwa, ndio maana mimi nikacheza peke yangu.
Aha. Hamis Kinye alifungiwa.
Yeah.
Utovu wa nidhamu au alisaini mara mbili au tatizo lilikuwa nini?
Basi unajua maslahi.
Kwa kipindi kile kulikuwa mtu anaweza kafungiwa na klabu yake au alifungiwa na klabu yake au shiriki naifati.
Kwa sababu tulikuwa tunakwenda kucheza Misri. Wakapishana na uongozi Hamis Kinye. Kwa hiyo akaondoka kwenye kambi kaenda nyumbani. Kwa hiyo tukaenda Misri tukiwa wawili, mimi na Juma Mhina aliyeweka kipa mwanzo. Na bahati mbaya kufika kule Juma Mhina ndio alicheza, tukafungwa goli 5. Tulivyorudi hapa Juma Mhina akakimbia, Kinye akafunguliwa. Kwa sababu ilikuwa nicheze mimi, sasa na mimi nikaumia kwenye mazoezi. Kwa hiyo akawa kipa hatuna. Kwa hiyo Fati wakati ule wakamfungulia Kinye. Wakamfungulia Jumamosi akacheza, tukatoka draw 1-1. Kumaliza akafungiwa tena.
Akafungiwa tena.
Akamaliza adhabu.